Mbele ninaendelea. Mbele nina Tena kwa kiwango kingine, maana hatujafika bado, bali tunaukaza mwendo ili tupate kuifikia ile mede ya thawabu uliyotuandalia. Ubarikiwe, utukuzwe Mungu Mwenyezi unayetupenda upeo na kupenda kutubariki, na Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Asubuhi ya leo tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele, na kwa haki yako utuponye, Mungu wa wokovu wetu. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante, maana hatutatoka kama tulivyoingia mahali hapa, maana tumekuja kukutana na wewe mwenyewe Mungu, na kwamba utagusa maisha yetu kwa namna ya tofauti na ya ajabu na ya kipekee, katika damu ya uweza Yesu Kristo Mwokozi. Nitumie mjoli na mtumwa wako kama upendavyo, nami niko tayari kutumiwa na wewe e Bwana kama chombo mkononi mwako kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako mahali hapa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sema nasi e Bwana, nasi tunasikia. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba tukishukuru na kuamini na kupokea, utusikie. Amen. Tafadhali tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana na nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kwa neema hii ya ajabu ambayo Mungu ananipa kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii ya kipekee kabisa mahali hapa. Nimesikia uwepo wa Mungu tangu nimeingia mahali hapa, na kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kufanya katika mtaa huu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni kweli kama mlivyosikia, majina yangu naitwa Peter Kwarazi, natokea usharika wa Kipawa wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hapo nimekuwa pia mzee wa kanisa kwa vipindi viwili vya miaka 8 na katibu wa baraza pia, na Mungu ameniita kuwa mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Mungu amenipa neema pia ya kuwa na mke mmoja. Tuna miaka 28 sasa kwenye ndoa yetu, kwa hiyo tuna watoto watatu na mjukuu mmoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hayo yatoshe, ni ya kwangu na sio ya leo nileta hapa. Kiko kilichonileta. Nina ujumbe Mungu ameweka kwenye moyo wangu na ndio nataka kuufikisha kwako kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Hebu nyoosha mkono wako ubaki hapo juu. Mungu, hii mikono ni ishara ya kwamba tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Na kwa ishara ya mikono hii, fungua masikio yetu ya ndani tusikie unachosema nasi. Fungua macho yetu ya rohoni tupate kuona unachotaka kutuonyesha. Katika damu ya Yesu Kristo, neno lako unaloachilia mahali hapa lisikurudie bure, bali likatimize makusudi yale unayolituma kwetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.
Amen.
Ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu una kichwa kinachosema yajue mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Yajue mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Katika hicho kichwa cha somo tu peke yake kuna msisitizo wa mambo kadha wa kadha ambayo unahitaji kuyafahamu, kwamba yako mambo yanaweza kukusaidia, yako mambo na ni mengi wala sio machache. Kwa neema ya Mungu atanipa kusema machache kati ya hayo mengi katika muda nilio nao hapa, na yatakusaidia. Lakini jambo lingine tunaloliona ni neno thamani katika kichwa hiki tu peke yake. Unaposikia neno thamani mahali popote, ni vizuri ukafahamu kwamba thamani ya kitu chochote ina tabia ya ama kuongezeka ama kupungua. Thamani ya kitu chochote inaweza ikaongezeka ama ikapungua. Na mimi nakufundisha jinsi ya kuongeza thamani. Na ukishasikia jinsi ya kuongeza thamani, usipozingatia hayo mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya hicho tunachojifunza, uko uwezekano mkubwa sana wa thamani ya hicho kitu tunachojifunza kupungua. Na Mungu hataki thamani ya sadaka zako mbele za Mungu ipungue. Anataka thamani ya sadaka zako mbele zake iongezeke. Lakini pia tunajifunza juu ya thamani ya sadaka zako inavyoweza kuongezeka mbele za Mungu, sio mbele za watu, mbele za Mungu. Maana mahali pengine tumetafuta sadaka zetu ziongezeke thamani yake mbele za watu. Hakuna mwanadamu anayeweza kusaidia kwa kitu chochote. Mungu asipokusaidia, mwanadamu hawezi kukusaidia. Kwa hiyo usijipendekeze kwa mwanadamu, jipendekeze kwa Mungu. Tafuta namna ambavyo sadaka zako zitaongezeka thamani yake mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu. Na hii inatupa kujua ya kwamba iko tofauti jinsi Mungu anavyoweka thamani ya sadaka zako mbele zake na jinsi wanadamu wanavyoweka thamani ya sadaka zako mbele zao. Ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hizi tofauti za mtazamo wa Mungu na mwanadamu ziko wazi. Biblia inazungumza mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, na njia zetu sio njia zake, na Mungu aangaliavyo si mwanadamu aangaliavyo. Biblia iko wazi juu ya jambo hili. Nataka nikuonyeshe tu mambo haya machache ili kichwa cha somo tu peke yake ukipe uzito unaostahili, na baadaye upate vitu Mungu alivyokusudia kwenye somo hili na hayo mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ikiwa hivyo ndivyo sasa, yako mambo mengi kama nilivyokuambia, na si rahisi kuyasema yote hapa, lakini Mungu atanipa kusema mambo machache, labda matatu, manne, matano, sita, sijajua, lakini yako mengi. Mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Jambo la kwanza, La kwanza, siku zote ufanye utoaji wako wa sadaka kuwa ibada yako mbele za Mungu. Au naweza kusema utoaji wa sadaka ni ibada yako mbele za Mungu. Ukifahamu jambo hili litasaidia sana katika kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Labda utaniuliza, mtumishi, sadaka yangu inawezaje kuwa ibada mbele za Mungu? Imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Mwanzo sura 22 ule mstari wa 5 hususan. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu mzee Ibrahimu wakati anakwenda kutoa sadaka ya mwanaye wa pekee Isaka katika mlima Moria. Na alipofika chini ya mlima kabla hajapanda kwenda juu, akawaambia wale vijana alioambatana nao maneno haya. Ule mstari wa 5, Mwanzo 22 mstari wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu. Hebu sema tukaabudu.
Tukaabudu.
Ibrahimu anawaambia wale vijana, tunakwenda kule tukaabudu, kisha tutawarudia tena. Kile kitendo cha Ibrahimu kuwaambia vijana tunakwenda kule kwenye mlima Moria tukaabudu. Na wote tunajua hii habari kwamba Mungu alizungumza na Ibrahimu akamtoa Isaka mwanaye wa pekee kama sadaka ya kuteketezwa. Tungetegemea Ibrahimu awaambie wale vijana, nyinyi kaeni hapa, sisi tunakwenda kutoa sadaka kwenye mlima Bwana aliyotuelekeza. Lakini anawaambia kabisa kwa ujasiri, tunakwenda kule tukaabudu. Mungu anataka tuone nini hapo? Mungu anataka tuone ya kwamba utoaji wetu wa sadaka mahali popote, wakati wowote, unapopata nafasi ya kutoa sadaka, usichukulie sadaka kama sehemu ya ibada, bali sadaka ni ibada kamili mbele za Bwana. Unapofifisha, unapotazama sadaka kama sehemu ya ibada, unafifisha nguvu za Mungu alizotaka zipite kwenye hiyo ibada inayoitwa sadaka. Mtu wa Mungu, niko hapa na hicho ndicho kilichonileta niseme pamoja na mambo mengine kwamba utoaji wako wa sadaka sio sehemu ya ibada. Utoaji wako wa sadaka ni ibada kamili mbele za Bwana. Na kama unataka kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Bwana, tazama utoaji wako wa sadaka kama ibada mbele za Bwana. Sikiliza nikuambie, Mungu ni mkuu sana. Mungu anapaswa kuabudiwa, na kuna ibada nyingi sana ambazo tunatakiwa kumtolea Bwana. Wala Mungu hatosheki na ibada moja. Ziko ibada nyingi za kumwabudu Mungu nazo. Sadaka ni ibada mojawapo, maombi ni ibada mojawapo, nyimbo ni ibada mojawapo. Ingawa waimbaji hawajajua, lakini ile kwamba unaimba, mambo tunayoimba nyumbani mwa Bwana na ujumbe tunayoimba, kwanza tunamwimbia Mungu, hatumwimbii mwanadamu. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo zetu, wala sio mwanadamu yeyote. Sikiliza nikuambie, Mungu anapaswa kuabudiwa kwa aina nyingi za ibada. Kwa hivyo unapoingia ibadani, usitegemee kumwabudu Mungu kwa ibada moja tu, wala usifanye tendo lolote kama sehemu ya hiyo ibada. Kila tendo utakalolifanya lifanye kama ibada kamili mbele za Bwana. Utaona nguvu za Mungu kwenye hiyo ibada unaomwabudu Bwana.
Amen.
Ukisoma Biblia yako vizuri, utakuta mahali pengine wakati Wana wa Asafu wanaanza tu kuimba, Biblia inasema malaika walishuka wakaanza kuwapiga maadui zao. Sijui kama unaelewa, kuna vifungo vinasubiri ni saa ngapi waimbaji wataimba katika roho na kweli. Wataimba kutoka rohoni kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu, ili vifungo vingine viachie hata kabla ya mahubiri, hata kabla ya maombi, kwa njia ya nyimbo tu peke yake. Ndio maana nakupa shauri, ukisikia kuna wimbo unashuka ndani ya moyo wako, uko nyumbani kwako, uko jikoni unapika, uko unafua, unafanya kitu chochote, imba huo wimbo mbele za Bwana. Huo ni ibada yako mbele za Bwana. Huwezi kujua kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ziko aina mbalimbali za ibada mbele za Bwana, na kumwimbia Bwana ni ibada mojawapo. Mimi hapa nakufundisha juu ya sadaka kama ibada mbele za Bwana, lakini ziko ibada nyingi mbele za Bwana. Ni uamuzi wako. Biblia inayosoma inaniambia katika tendo lolote tunalotenda, katika lolote tunalolitenda, tulitende hilo tunalolitenda katika jina la Bwana Yesu. Utasoma hizo habari kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Lolote unalolifanya lifanye katika jina la Bwana Yesu. Na kama unalifanya katika jina la Bwana Yesu, hilo jambo kama linampendeza Bwana, uwe na uhakika ni ibada mbele za Bwana. Maana Mungu hatosheki na ibada moja. Ziko ibada nyingi sana tunazopaswa kumwabudu Mungu nazo. Mimi leo nakufundisha juu ya utoaji wa sadaka kama ibada yako mbele za Bwana. Ibrahimu anawaambia wale vijana, nyinyi ketini hapa, mimi na kijana twende kule mlimani tukaabudu, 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 kisha tutawarudia tena. Na ibada hiyo ilizaa kitu kikubwa sana. Tunafahamu hiyo habari, si ndio? Ibrahim akiwa anamaanisha kumtoa Isaka mwanaye wa pekee, akasikia sauti kutoka mbinguni ikimuita, Ibrahimu, Ibrahimu, sasa najua kwamba unamcha Mungu. Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee huyu Isaka kukubariki, nitakubariki. Mwache sasa Isaka. Nyanyua macho yako, tazama kwenye kichaka, kuna kondoo amenasa pembe zake kwenye kichaka. Mchukue huyo, umtoe sadaka mahali pa mwanao Isaka. Na yule mwana kondoo kipindi kile cha Agano la Kale ni kivuli cha mwana kondoo halisi kwenye Agano Jipya, ambalo ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, na huyo ndio Yesu Mwokozi wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alipita kwa Ibrahim pale alipotambua kwamba utoaji wa sadaka sio sehemu ya ibada, bali ni ibada kamili mbele za Bwana. Ibada yoyote unayomfanyia Bwana lazima inazaa kitu ndani yake, haiendi bure mbele za Bwana, lazima itazaa kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nitaka ujue kitu cha namna hiyo, mtu wa Mungu. Na kama sasa utoaji wa sadaka ni ibada yako mbele za Bwana, unahitaji kufanya maandalizi kabla ya ibada yoyote ile. Si unafahamu? Hata tulipoamka asubuhi tangu jana, wiki hii tunajiandaa na ibada hii, si ndio? Na kama ukijua kwamba utoaji wa sadaka ni ibada yako mbele za Mungu, utafanya maandalizi ya kipekee kabisa. Na unapoamua na kukusudia kufanya maandalizi, uwe na uhakika pasipo yeye hatuwezi kutenda neno lolote. Roho Mtakatifu ataingilia kati apate kukusaidia kwenye hayo maandalizi ya ibada inayoitwa sadaka. Na utaona ukianza kwenda huko na huko, ukianza kupita huko na huko, na akianza kukuonyesha kitu cha kufanya, kitu cha kutoa. Kwa nini? Kwa sababu huchagui wewe sadaka ya kumtolea Bwana. Bwana ndiye anayekupa sadaka ya kutoa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utaona Roho Mtakatifu akikuelekeza kitu cha kufanya kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya ufalme wake. Yeye ndiye anayejua siri na mafumbo ya Mungu. Lazima atakuelekeza kitu cha kufanya ili kimzalie Mungu matunda, ili ibada yako sasa isiwe ya bure, iwe na faida kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini lazima ujiandae kama unavyojiandaa. Shida ni kwamba tunajiandaa kwa nje, huku ndani hatujiandai. Lakini tungekuwa tunajiandaa ndani zaidi kuliko tunavyojiandaa nje, tungeona utukufu wa Mungu kwenye ibada tunazomfanyia Bwana. Nazungumza juu ya mambo yatakayokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Mungu. Fikiri juu ya mtu ambaye anatoa sadaka Na hajui kwamba utoaji wa sadaka ni ibada yake mbele za Mungu. Atatoa tu kwa mazoea. Atatoa kwa mazoea tu. Na atachukua yoyote tu, yoyote tu. Mungu hata akimsemesha, masikio yameziba, hasikii hata Mungu anachosema, anasikia kama ni makelele tu, ni kitu gani? Akifika mbele ya kikwama, Mungu akimwambia tangu huko nyuma kote nimesema na wewe, atasema laiti ningejua, laiti ningejua. Usibaki kusema laiti ningejua. Nataka ujue leo unapolisikia hili neno la Bwana, na hili neno lisimrudie Mungu bure, likafungue masikio yako ya ndani yafunguke, ili upate kujua yampendezayo Mungu katika ibada hii ya kumtumikia kwa njia ya sadaka zako. Na kueleza jambo ambalo litakusaidia kwenye maisha yako yote yaliyobaki ya kumtumikia Mungu, kwamba utoaji wa sadaka ni ibada yako mbele za Mungu. Fanya maandalizi kabla ya ibada. Sisi tunaposimama kuhubiri hapa ni sehemu ya ibada. Ile kwamba una isaa ya neno la Mungu peke yake ni ibada. Kabla ya maombi, bila nyimbo, bila maombezi, bila kitu kingine, ni sehemu ya ibada. Na kuna maandalizi tunafanya kwa ajili ya neno tu peke yake. Sehemu ya hayo maandalizi huwa tunajiweka wakfu na kumwambia Mungu. Kujiweka wakfu maana yake ni kwamba tusionekane sisi, aonekane yeye. Hata kama sisi ndio tunasema hapa, lakini tunatumika tu kama chombo mkononi mwa Bwana. Na kwenye masuala ya utoaji wa sadaka, usitoe uonekane wewe, acha Mungu aonekane ndani yako katika utoaji wa sadaka. Kwa unapojiweka wakfu katika kumwabudu Mungu kwa njia ya sadaka zako, kuna vitu vingi sana Mungu atafanya. Saa nyingine hutataka hata watu wajue. Maandiko mahali pengine anasema mkono wako wa kulia ukitoa, wa kushoto usione. Mungu peke yake aonaye sirini ndio aone. Haijalishi watajua wasijue, wataona wasione, lakini wacha Mungu atangulia kuona zaidi kabla hata ya mwanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usitoe kwa sababu watu wapo wanakutazama. No, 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 no. Haviendi hivyo. Maandiko yako wazi juu ya jambo hili. Ningekuwa nakufundisha aina mbalimbali za sadaka hapa, ningekueleza kitu cha sadaka ya nadhiri tu peke yake. Sadaka ya nadhiri na kile Biblia inachozungumza kwenye sadaka ile ya nadhiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa mfano, kabla sijatoka kwenye jambo hilo la kwanza, Kumbukumbu la Torati sura 23 ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Kumbukumbu la Torati sura 23 kuanzia mstari wa 21. Nimesikia kusoma hili jambo, sikupanga kulisema, lazima ni la mtu fulani mahali. Biblia inasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivyo itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wengi tumetekewa hapa kufikiri, na Mungu ambaye tunampelekea sadaka zetu anasema hivi, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko uweke nadhiri kisha ushindwe kuiondoa, maana itageuka kuwa dhambi kwako. Saa nyingine tumeweka nadhiri kwa kutazama nyuso za watu na kuwatazama watu na kusema hivi watanielewaje nisiposema na mimi? Sio swala la watu watakuelewaje, swala la Mungu watakuelewaje. Tafuta kueleweka na Mungu zaidi kuliko kueleweka na wanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanadamu wote wangeweza kuambia leta sadaka, leta sadaka, leta sadaka. Mungu kwake atakufundisha kwanza upate maarifa. Kwa nini upate maarifa? Kwa sababu ni kwa kukosa maarifa tunaangamizwa na watu. Kwanza tafuta kueleweka na Mungu. Na ukitafuta kueleweka na Mungu, kila wakati ukienda mbele za Mungu kumwabudu kwa njia ya sadaka, utamwabudu ibada yenye faida. Utamwabudu ibada ambayo ina maana. Au hujajua kwamba kuna watu wanamwabudu Mungu bure? Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15. Acha nikusomee na hiyo kabla sijaenda jambo la pili. Injili ya Mathayo sura ile ya 15 ule mstari wa 8 na wa 9, utasikia Biblia ikisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anaanza kwa kusema watu hawa Huniheshimu kwa midomo. Unajua tunaweka nadhiri zetu kwa kutumia midomo yetu, si ndio jamani? Kwa unapoweka nadhiri namna hii unajisikia kama umemheshimu Mungu hivi. Mungu anasema wananiheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Mungu anataka moyo wako umaanishe unapoenda mbele zake kumwabudu kwa njia ya sadaka. Kama huna uhakika na kitu unachoweka nadhiri mbele za Bwana, Mungu yuko radhi kukusubiri kidogo, ufikiri mara mbili ili uamue vizuri, usije ukapata hasara. Wako watu wengi sana wamepata ajali kwenye ibada hii ya sadaka na imewagharimu maisha yao, na saa nyingine wanatafuta mchawi aliyewaroga, lakini ni wao wenyewe. Utasikia nikifundisha kwenye mambo mengine hapa. Sadaka zina ushirikiano mkubwa sana, nisikilize. Sadaka zina ushirikiano mkubwa sana kuliko unavyofikiri. Sadaka zina mawasiliano labda kuliko wanadamu tulivyo na ushirikiano na mawasiliano. Sadaka kuna namna ambavyo hazigombani zinapoenda mbele za Bwana. Kila moja inataka mwenzake apate haki yake, kwa sababu pia kila sadaka ina baraka zake mbele za Bwana. Baraka za sadaka moja hazifanani na baraka za sadaka nyingine. Hili ni swali ambalo Mungu alinijibu siku ninamuuliza, ninamwambia Mungu, kwa nini umetuwekea sadaka za aina mbalimbali? Kwa nini usiweke sadaka ya aina moja tu? Mbona wewe ulitoa sadaka bora ya aina moja tu? Maana imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, huyo tu peke yake alitosha. Mbona sisi umetuwekea sadaka nyingi? Mara sadaka za shukrani, mara sadaka za malimbuko ndio mavuno, mara sadaka ya zaka ndio fungu la kumi, mara sadaka ya nadhiri ndio sadaka ya ahadi, na sadaka nyingine nyingi. Kwa nini sadaka za aina mbalimbali? Mungu akaniambia kwa sababu pale bustanini, kwenye bustani ya Edeni, mlipoteza vitu vingi sana, na nimewawekea sadaka nyingi ili mpate zile baraka mlizozikosa pale. Lakini pia kila sadaka ina baraka zake. Huwezi ukategemea kupata baraka za sadaka ya shukrani kwenye sadaka ya zaka. Sadaka ya zaka ina baraka zake na ahadi zake zinajitegemea peke yake. Ndio maana saa nyingine ukiona mtu anatoa sadaka za fungu la kumi zaidi sana kanisani kuliko sadaka za shukrani, utaona huyo mtu amebarikiwa kwenye zile ahadi za sadaka ya fungu la kumi zaidi kuliko sadaka za shukrani, kwa sababu sadaka ya shukrani ni tofauti na sadaka ya fungu la kumi, na zile baraka ni tofauti kabisa, wala hazifanani. Na hiyo ndio maana ya sadaka tofauti tofauti, na Mungu anataka tuzipate zote. Na nimekuambia hapa, Mungu haabudiwi kwa ibada ya aina moja, ziko ibada za aina mbalimbali, na hiyo ibada ya sadaka peke yake pia imegawanyika kulingana na aina mbalimbali za sadaka.